Msikubali kuingizwa kwenye mitego ya rushwa na vijizawadi vidogo vidogo, haviwezi kutuletea viongozi bora. Tunataka kuifanya nchi hii, Tanzania hii, iwe ni mahala pazuri sana pa kuishi, kwa sababu huduma muhimu za kijamii ambazo zinatokana na usimamizi bora wa viongozi kwenye serikali zetu za vijiji na mitaa lazima itokane na uwezo wa viongozi watakaopatikana. Kinyume chake tutachelewa sana. Kwa hivyo, ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tunapoelekea uchaguzi, hasa hasa kura za maoni, msiingie kwenye mitego ya rushwa na vishawishi. Badala yake angalieni mtu mwenye uwezo, mwenye utendaji unaofaa, yule ndiye mpeni dhamana ya kuja kuwatumikia wananchi na wala si vinginevyo.
Hizi ni tabia ambazo ziliendelea hapo nyuma. Watu viongozi wanachaguliwa wengi kwa sababu ya uwezo wake wa pesa, na hii ndio inatuletea shida kwenye chama chetu cha Mapinduzi kushindwa kufanya wajibu wao, kwa sababu walikuwa sio viongozi wale wenye nia na chama. Kwa sasa tumejipanga kutafuta viongozi walio sahihi, waendane na katiba ya Chama cha Mapinduzi, wanaokipenda chama na walioko tayari kutumikia chama. Tumejipanga kama jumuiya ya wanawake, ushindi daima, na rais wetu tunaye mmoja tu, ni Mama Samia Suluhu katika Chama cha Mapinduzi, hatuna rais mwingine. Tumejipanga vizuri kushinda serikali za mitaa, vitongoji, vijiji.
Watu wameweka maslahi mbele kuliko kuwatumikia wananchi. Sasa inafikia mahala kuna mtu mwingine anaweza kuwa amepata au dau, tuseme kwamba au dili. Sasa lile dili wanapolichangia, mmoja anataka anufaike kama yeye mwenyewe. Ndio maana inafikia mahala viongozi wengi wanashindwa kuelewana kwa sababu ya vifedha vile vidogo vidogo. Naona hili sio kwamba tu ni wilaya tu ya Ukerewe, baadhi ni maeneo mengi. Kuna baadhi ya watu wengine wapo tu wengi wazuri ambao wataweza kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya serikali, ndani ya uchaguzi ujao.